Karibu darasani, leo tutakwenda kusuka nywele yetu mpya ambayo inaitwa Fah Afro, lakini kama ni mgeni hakikisha umesubscribe. Uzuri wa nywele hii inafaa hata kama nywele zako ni ndefu. Okay? Subscribe, kisha tutaanza kwa kusuka mistari upande wa chini. Kwa kama una nywele ndefu na unatamani kusuka hairstyle hii, karibu sana, tutakusuka vizuri zaidi. Lakini pia naomba nikwambie hii nywele inafaa kwa rika zote. Uwe ni mtu mzima, uwe ni msichana. Uzuri wake ukisuka, yani inakuwa kama haujasuka. Lakini pia inaonekana kama ni nywele zako tu na inadumu muda mrefu. Ukizingatia sasa hivi kuna joto, kwa hiyo jitahidi sana usuke nywele ambayo ni nyepesi kama hii. Rasta tutatumia ni selfie kutoka Darling, kwa tutakata na kuanza kucrochet kama hivi. Okay? Naomba nikwambie kwamba issue sio kuicrochet hii nywele, lakini the issue itakuja kwenye finishing. Kwa hiyo cha kukushauri, angalia video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, jinsi gani tunazipangilia nywele zetu, kwa sababu au uzuri wa nywele hii bwana inahitaji umakini, lakini pia inahitaji uipangilie vizuri. Kuna sehemu nyingine tutaweka nywele ndefu, sehemu nyingine tutaweka nywele fupi, lakini katika finishing tutakuelekeza jinsi gani tunaweza tukazifix nywele zetu. Wakati naendelea kucrochet nywele yangu, naomba nikwambie kwamba kama ni mgeni katika YouTube channel hii ya Farida Othman, naomba nikwambie sisi katika channel yetu tunadili na urembo na ususi kwa ujumla, ni chochote ambacho kinahusiana na urembo. Lakini pia naomba nikwambie tunatoa mafunzo ya urembo na ususi. Chuo chetu kipo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Tunawakaribisha sana wapenzi wetu. Karibuni sana muweze kujiunga nasi. Mbali na hapo, tutaendelea kutengeneza nywele yetu kwa kuicrochet kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo tutacrochet kichwa kizima, okay? Itachukua muda kidogo, kwa hiyo naomba tu uwe makini. Lakini pia kwa wale ambao ni wateja mtatamani kusuka nywele hii, tunasuka kwa shilingi 40,000 tu kila kitu. So baada ya hapo utachukua mkasi na kuanza kuprune au kunyoa, okay? Kwa hiyo nitakachokifanya hapa ni kunyoa ile level ambayo sisi tunahitaji, kwa sababu tunahitaji nywele zetu zionekane very natural, okay? Kwa hiyo unaweza ukatumia mashine ya kunyolea kawaida kwa kunyoa, au ukatumia mkasi kama hivi ambavyo mimi nimekurahisishia kwa siku hii ya leo. Okay? Kwa hiyo tuta prune, prune, prune. Itachukua muda kidogo, lakini naomba inabidi uwe mvumilivu kwa sababu inahitaji muda mrefu kuiprune nywele ili iweze kuwa katika level ambayo ni sawa. Na unapo prune kisha una prune pande zote. Okay? Yani kama ume prune round ya kwanza, uta prune kichwa kizima, round ya pili hivyo hivyo mpaka pale ambapo level yetu inaenda kukaa sawa. Mbali na hapo, kama utakuwa una swali niachie katika sehemu ya comment hapo chini, au kama kuna nywele yoyote ambao wewe unatamani kujifunza na haujawahi kujua ni wapi utajifunza, naomba nikwambie kwamba kupitia chaneli yetu hii ya Farida Othman nitakwenda kukufundisha ni kwa uzuri zaidi. Kwa cha muhimu tu wewe comment, lakini pia kama ni nywele ambayo jina lake sio famous, tutumie picha kupitia WhatsApp namba ambazo unaziona kwenye screen. Okay, kwa wale ambao mnatamani kusuka nywele hii, namba hizo hapo, unaweza ukaingia moja kwa moja WhatsApp. Lakini pia mbali na hapo, kwa wewe ambaye utatamani labda kujua zaidi na zaidi, basi unaweza pia ukatumia namba hiyo hiyo. So tutaendelea kuprune, tutaprune, tutaprune, tutaprune. Kwa wale ambao mtasuka nywele hii jamani, tunakaribisha katika group letu la WhatsApp ili tuweze kujumuika kwa pamoja, tuweze kupata zile feedback ambazo nyinyi mtakuwa mmefanya. Okay, nadhani unaona tofauti pale ambapo nimeanza kupruni na hatua hii ambayo tumefikia. Kumbuka nywele yetu ilikuwa ni natural kabisa. Okay? Kwa hiyo inabidi uone ni jinsi gani nywele hii inapendeza sana sana sana. Tutaendelea kuipruni, tutaipruni, tutaipruni, tutaipruni. Kwa wale ambao mtapruni jamani, naomba zile feedback. Kwa wale ambao mtasuka hii nywele, naomba feedback. Hii nywele ni nzuri sana. Kwa wale ambao mna saluni, jamani, hii nywele ni nzuri sana kwa wateja wako. After that tutakwenda kuweka way. Na way inategemea, sio lazima sana, itategemea na mteja anahitaji vipi au muonekano pia mteja wako unaweza ukamshauri. Labda way ya hapa itakupendeza zaidi au way hii itakuwa hivi na hivi, okay? Kwa hiyo it's very nice na ni nywele ambayo ni nzuri.
Rasta special kabisa, tumia Darling ambao ni rasta ya selfie. Tofauti na hapo hautaweza kupata muonekano huu ambao sisi tumeupata. Unaona nywele yetu ina taste fulani hivi, and it's very unique and very classic. Okay, so baada ya hapo tutakwenda kufanya makeup. Kumbuka vifaa tunatumia kutoka Farida Cosmetic. Kwa wale ambao mtahitaji vifaa vya makeup, seti nzima ni shilingi 200,000, na unaponunua vifaa kwetu, darasa letu ni bure siku 3. Okay, yani unanunua vifaa na tunakufundisha. Sisi tunaelewana wapenzi. Kwa wale ambao mpo mkoani, tutakufundisha kupitia online class zetu kama hivi ambavyo unaona, na ni free kabisa. Okay, so tutaendelea kufanya finishing ndogo ndogo katika kuweka way. Zingatia way yako inanyoka vizuri. Baada ya hapo sasa tutakwenda kuonyesha ile ambayo tutakwenda kuita final look kwa siku hii ya leo. Lakini kabla sijafika huko, naomba nikwambie kwa wewe ambao utahitaji vifaa vya makeup, namba ya simu ni ambayo unaiona katika skrini. Kwa hiyo jitahidi sana sana jipatie vifaa vyako. Unapomsuka mteja wako, unampaka makeup, anapendeza kama hivi ambavyo unaona. Huu ndo muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. I hope 100% umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Mimi niseme asante, endelea kuwa nasi, endelea kujifunza zaidi kupitia chaneli hii ya Farida Othman. Bye bye.